Yes, ni kwa mara nyingine tena karibu katika chaneli yetu ya Nature Tweets, na leo nitaenda kukuonyesha jinsi ya kudesign logo ya maneno. So tuanze hapo. So hatua kwanza ni kutengeneza squeeze au size hiyo ya kudesignia hapo. Nakuja new hapa. Hapa labda naandika logo. Title yangu hiyo, ili nikisave iandikwe logo. Logo. Logo CBV. CBV ndo alisema mwenyewe iwe CBV. Ya, baada ya hapo wide inakuwa F3, height inakuwa F3. Alafu hapa nachagua pixel, sio hizo nchi. Alafu naweka wide hii hapa. Background color nachagua nyeupe hapo kutokana na mimi ninavyotengeneza hii. Then nakuja na minya create hapa, inanitengenezea umbo kama ile ambalo linakuwa limeandikwa logo. Huyu alisema logo yake basi iwe na ndege kwa chini, wao ndege mmoja hivi. Na maana ndo ndege hii naiweka kabisa hapa, naijaza. Na maana hii ndo itakuwa chini ya maneno ya logo hiyo. Na maneno yenyewe amesema ni CBV. Kwa basi C nitaiandika peke yake kwanza. Hii hapa nitaijaza kidogo. C ndo hiyo. So ndo hapo tukishaandika C hiyo, ina maana spelling inayofuata ni V. Nachukua T,
Uzungukage na mteja.
andika hapa V, then naibeba naileta kwa hapa, naijaza na yenyewe kidogo. Naileta hapa. Inayofuata ni B. T, nachukua text naandika hapa B, then naibeba naileta. Kwa inakuwa ndo hiyo. Sasa hatua inayofuata hapa ni kuyaweka haya maneno yawe sawa, yani kudesign sasa, kupangilia haya maneno yakaeje yani.
Sijui nini na nini, basi nenda naye kwa mpalange.
Ili hii B nitaiingiza hapa mi kidogo, naijaza hivi. Hapo inasomeka BV. So nitaanza na hii C, nitakuja kwenye FX na kuja blending option. Cha kwanza nitakachoanza nacho ni ku drop shadow. Hii drop shadow kama tunavyoona ka kivuli huku kwa nyuma. Na hii drop shadow nitaiclick mara mbili ili ifunguke, nichague rangi ambayo nataka, ndio hiyo hapo. Kuna rangi nyingi sana. Kwa utachagua kwa nyuma iwe background ya rangi gani, hicho kivuli hicho kiwe na rangi gani. Unaweza ukaweka chekundu au ukaweka cheupe au cheusi. Ila rangi yangu mimi nitaweka hii hapa. Ya, nikitoka hapo nakuja kutengeneza stroke. Stroke ni kama njia ambazo zinaonekana nje ya neno zile.
Kama tunavyoona hapa ambapo nikiminya hizi hapa, yeah. Kwa hizi stroke naweza nikazijaza. Kuna size hapa ya stroke, unaweza ukaweka yakawa hivi, yani ni wewe tu, au ukaweka hivi hivi, lakini mimi nataka nitumie kidogo sana stroke, na maana nitaweka kiasi hicho. Na hii ni opacity. Hiyo opacity labda kama unataka ifanye nini, yang'ae sana au yafifie, na maana mimi nitaweka hapa ya kama hapo tunavyoona hivyo. Kama nitajaza kidogo, au naweza nikachagua yawe kwa ndani hivi au yawe nje, lakini nje ndo yanakuwa yanaonekana vizuri. Kuna hapa hizi blending mode kuna unaweza ukawa unachagua hapa yaweje. Kama hiyo dissolve inakuwa hivyo, yanaonekana hivyo kidogo nje. Kuna hii ring light, hii ring light inakuwa kama yanawaka fulani hivi, lakini anabadilisha na rangi kabisa, rangi hii inapotea yote. So baada ya hapo nakuja kwenye bevel ina emboss na click hapo. Kama tunavyoona imetengeneza shape katikati, na minya control na minya na hivi texture hii naachana nayo. Nakuja hapo unakuwa unachezesha kidogo kama hivi, maana tulikuwa tunatafuta huu mkunjo wa katikati huu, kama tunavyoona hapa hii kona hii yeah. Then nakuja color overlay, gradient color. So baada ya hapo effect hii unakuja pattern, unafungua pattern.
Mdogo wangu.
So baada ya hapo ukishafunanilia hiyo unakuja kuangalia hii kwenye blending mode ya hapo, unaangalia angalia hizi zote kama kuna ambayo itafaa. Naona hapo shadow ipo chini, tunajaribu kuongeza hapo. So hivi vyote ulivyovifanya hapa vinajisave. Ina maana cha kwanza tumeanza na bevel, cha pili tumekuja na stroke, cha tatu tumekuja na gradient, cha nne tumekuja na pattern, na cha tano tumekuja na outgrow, na cha nne tumemalizia drop shadow. So baada ya hapo na minya okay. Then nakuja kwenye hii V. Kwenye hii V nakuja tu hapa hapa blending mode. Ina maana nilianza na hii bevel nikaja na stroke, nikiminya tu zinafunguka vile vile. Then nakuja na gradient, nakuja na pattern, nakuja na hiyo, namalizia na color hii. Haya, hivyo hivyo na B na yenyewe. Nakuja B, naanza na hii, nakuja hii, nakuja hii, hapo hapo. Kwa baada hapo nakuwa imekamilika hivi. Na maana sasa kinachofuata ni kuyachezesha haya maneno ili yakae vizuri. Hivi nitaiongeza kidogo ukubwa size kwa hapo, then naishusha hapa kidogo. Nakuja nachukua B na iweka hapa. Na hii B naishusha layer ya chini iwe chini ya layer ya nanilia ya V. Kama tunavyoona hapo. Taigeuza kidogo ili itoshe humu ndani. Then ndai squeeze ndani kidogo hapo.
Shusha chini kidogo hapo. So baada hapo, kama tunavyoona haka kandani kwenye B haka inabidi kafutwe. So hapo nitachukua hii erase tool, nitaclick hapa, itaniambia this type layer must be retailed before proceeding. Its text will no longer be editable. Resize type. Ndaminya okay hapo. Nikishaminya okay, nakuwa imeshajitengeneza layer tayari, inakuwa sio layer ya text kama hizi hapa za chini ambazo zinaonekana, hizi za juu zinavyoonekana. Kama hii T layer yake ni hivi, ipo T then imeandika hivi. Lakini ukija kuangalia hii B tayari ina layer ambayo nyuma ipo kama PNG. Na maana hapa nafuta hiki ili kote iwe level, yani hii B iwe kama ipo level ya V. Hapa ina maana napandisha kidogo haka ili iwe sawa. Kishapandisha nachukua tena hii nafuta. Kwa hiyo inakuwa inaonekana hivi, ambapo hapo inasomeka C then V then B. Kwa hiyo nitachokifanya saizi labda ni kuichezesha hii C sasa. Hii C ikaeje ili isomeke vizuri. Ukiisogeza ndani zaidi inaweza ikasomeka O kwa sababu itajifuta hapo, inaweza ikasomeka O. Kwa hiyo ninachokifanya hapa naigeuza hii C na yenyewe iangalie hivi kidogo, then naileta mpaka hapa. Hapa naamua niikate kwanza, na ina maana nachukua hii ya kukatia hii ya kuchongea lasso tu, then nakata hapa hiki kipande hiki. Nachukua tena hii ya kufutia hii hapa, then na click, ananiletea ujumbe ule ule, nafuta hiki kipande. Nikifuta na minya control D kujiset. Kwa naweza nikakachonga tena hapa, hiki kiingie ndani zaidi, na maana nafanya hivi hivi hivi, then na delete, control D, then nakisogeza hiki kipande huku, naivuta hivi kidogo, naishusha chini. Kama tunavyoona hapo inasomeka CBV. So baada ya hapo ina maana na deal na hii ndege sasa ikaeje hapa ili nanili na yenyewe kama napenda nakuja kwenye gradient hapa FX blending option, kama nitamwekea shadow atakuwa hivyo, ina maana kama nitaweka stroke itakuwa hivyo. Na mwenye logo alisema hii logo rangi nyekundu itayari, na maana kama hizi stroke naweza nikaweka nyekundu kabisa hivi. Na naweza nikaja na color overlay, nitachagua hapa nimweke rangi gani, naweza kaweka nyekundu, ila nyeusi ndo ilikaa. Naona hiyo nyeusi, nakuja kwenye then na mimi okay, inakuwa hivi. Labda kingine cha kuongezea, naweza nikaja kwenye rectangle nikatengenezea duara hivi mfano.
Nikawekea stroke zake hizi, nikaweka labda hiyo ya njano, nikaongeza size ya hiyo, naachana nayo tu. So hapa tunachoanza kukifanya kusema hii logo tumetengeneza kwa ajili ya background nyeupe, mfano ikawa background nyeusi, unaanza kubadilisha kulingana na background. Na maana kwenye nyeusi itaonekana hivi. Basi huyu ndege lazima awe na rangi nyeupe humu ndani ili rangi ionekane, au rangi nyingine ya tofauti. Kwa nakuja color overlay, naangalia niweke rangi gani. Nikiweka nyekundu ataonekana hivi, nikiweka nyeupe itakuwa hivi. Na maana naacha nyeupe hapa. Na maana hii ni kwa ajili ya nanili ya nyeusi. Hii ni kwa ajili ya nyeusi. Kwa na kusave, natoa hii layer ya chini na save kama PNG ya PNG. Na mimi okay. Kwa nyeupe inakuwa hiyo. Natoa color overlay ambayo inakuwa na nanilia nyeusi na yenyewe na save kama PNG. Copy to na save. Then ili kwa kumuonyesha na save kama JPG ya kwanza, na hii ya pili na save kama JPG, ambapo naweka black layer. So nikija kuangalia ilivyojisave hapo, ambavyo ndo hizo. Hii ni ya kwenye background nyeusi na hii ni ya kwenye background nyeupe. Hii ni PNG.
Muonyeshe licha nashangaa.
So usisahau kusubscribe katika channel yetu.
Ila mabopa haribu hela sasa, nimeharibu hela, nimetupa hela sasa.
So usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Nature Tweets ili tuendelee kujifunza zaidi. Na asante, subscribe sasa hapo na bonyeza kitufe cha kengele hapo, pamoja na kucomment na kulike. Hivi karibuni tutakuwa tuna tutorial za Photoshop na Adobe Lightroom. Ya, vipo vingi vya kujifunza. Karibu. Yes, ni kwa mara nyingine tena karibu katika chaneli yetu ya Nature Tweets, na leo nitaenda kukuonyesha jinsi ya kudesign logo ya maneno. So tuanze hapa.
So hatua kwanza ni kutengeneza squeeze au size hiyo ya kudesignia hapo. Nakuja new hapa. Hapa labda naandika logo. Title yangu hiyo, ili nikisave iandikwe logo. Logo. Logo CBV. CBV ndo alisema mwenyewe iwe CBV. Ya, baada ya hapo wide inakuwa F3, height inakuwa F3. Alafu hapa nachagua pixel, sio hizo nchi. Alafu naweka wide hii hapa. Background color nachagua nyeupe hapo kutokana na mimi ninavyotengeneza hii. Then nakuja na minya create hapa, inanitengenezea umbo kama hili ambalo linakuwa limeandikwa logo. Huyu alisema logo yake basi iwe na ndege kwa chini, wao ndege mmoja hivi.
Madamu hayupo Spala.
Na
Hey!
maana ndo ndege hii naiweka kabisa hapa, naijaza. Na maana hii ndo itakuwa chini ya maneno ya logo hiyo. Na maneno yenyewe amesema ni CBV. Kwa basi C nitaiandika peke yake kwanza. Hii hapa nitaijaza kidogo. C ndo hiyo. So ndo hapo tukishaandika C hiyo, ina maana spelling inayofuata ni V. Nachukua T,
Uzungukage na mteja basi.
andika hapa V, then naibeba naileta kwa hapa, naijaza na yenyewe kidogo, naileta hapa. Inayofuata ni B. T, nachukua text naandika hapa B, then naibeba naileta hapa. Kwa inakuwa ndo hiyo. Sasa hatua inayofuata hapa ni kuyaweka haya maneno yawe sawa, yani kudesign sasa, kupangilia haya maneno yakaeje.
Sijui nini na nini, basi nenda naye kwa mpalange.
Ili hii B nitaiingiza hapa mi kidogo, naijaza hivi hapo, inasomeka BV. So nitaanza na hii C, nitakuja kwenye FX na kuja blending option. Cha kwanza nitakachoanza nacho ni ku drop shadow. Hii drop shadow kama tunavyoona ka kivuli huku kwa nyuma. Na hii drop shadow nitaiclick mara mbili ili ifunguke, nichague rangi ambayo nataka, ndio hiyo hapo. Kuna rangi nyingi sana. Kwa hiyo utachagua kwa nyuma iwe background ya rangi gani, hicho kivuli hicho kiwe na rangi gani. Unaweza ukaweka chekundu au ukaweka cheupe au cheusi. Ila rangi yangu mimi nitaweka hii hapa. Ya, nikitoka hapo nakuja kutengeneza stroke. Stroke ni kama njia ambazo zinaonekana nje ya neno zile, kama tunavyoona hapo, ambapo nikiminya hizi hapa. Ya. Kwa hizi stroke naweza nikazijaza.
Kuna size hapa stroke, unaweza ukaweka yakawa hivi, yani ni wewe tu, au ukaweka hivi hivi, lakini mimi nataka nitumie kidogo sana stroke, na maana nitaweka kiasi hicho. Na hii ni opacity. Hiyo opacity labda kama unataka ifanye nini, yang'ae sana au yafifie, na maana mimi nitaweka hapa ya kama hapo tunavyoona hivyo. Kama nitajaza kidogo, au naweza nikachagua yawe kwa ndani hivi au yawe nje, lakini nje ndo yanakuwa yanaonekana vizuri. Kuna hapa hizi blending mode, kuna unaweza ukawa unachagua hapa yaweje. Kama hiyo dissolve inakuwa hivyo, yanaonekana hivyo kidogo nje. Kuna hii ring light, hii ring light inakuwa kama yanawaka fulani hivi, lakini anabadilisha na rangi kabisa, rangi hii inapotea yote. So baada ya hapo nakuja kwenye bevel ina emboss na click hapo. Kama tunavyoona imetengeneza shape katikati, na minya control na minya na hivi texture hii naachana nayo. Nakuja hapa unakuwa unachezesha kidogo kama hivi, maana tulikuwa tunatafuta huu mkunjo wa katikati huu, kama tunavyoona hapa hii kona hii yeah. Then nakuja color overlay, gradient color. So baada ya hapo effect hii unakuja pattern, unafungua pattern.
Mdogo wangu.
So baada ya hapo ukisha nanilia hiyo unakuja kuangalia hii kwenye blending mode ya. Hapo unaangalia angalia hizi zote kama kuna ambayo itafaa. Naona hapo shadow ipo chini, tunajaribu kuongeza hapo. So hivi vyote ulivyovifanya hapa vinajisave. Ina maana cha kwanza tumeanza na bevel, cha pili tumekuja na stroke, cha tatu tumekuja na gradient,
Ofisini hapa au wapi?
cha nne tumekuja na pattern, na cha tano tumekuja na outgrow, na cha nne tumemalizia drop shadow.
Naomba nitumie namba ya imamu mkubwa pale msikiti pale.
So baada ya hapo na minya okay. Then nakuja kwenye hii V.
Ah, wala simu.
Kwenye hii V nakuja tu hapa hapa blending mode. Ina maana nilianza na hii bevel nikaja na stroke, nikiminya tu zinafunguka vile vile. Then nakuja na gradient, nakuja na pattern, nakuja na hiyo, namalizia na color hii. Haya, hivyo hivyo na B na yenyewe. Nakuja B, anza na hii, nakuja hii, nakuja hii, hapo hapo. Kwa baada hapo inakuwa imekamilika hivi. Na maana sasa kinachofuata ni kuyachezesha haya maneno ili yakae vizuri. Hivi nitaiongeza kidogo ukubwa size kwa hapo, then naishusha hapa kidogo. Nakuja nachukua B na iweka hapo. Na hii B naishusha layer ya chini, iwe chini ya layer na nilia ya V. Kama tunavyoona hapo. Taigeuza kidogo ili itoshe humu ndani. Then ndai squeeze ndani kidogo hapo. Taishusha chini kidogo hapo. So baada hapo kama tunavyoona haka kandani kwenye B haka inabidi kafutwe.
So hapo nitachukua hii erase tool, nitaclick hapa, itaniambia this type layer must be retailed before proceeding. Its text will no longer be editable. Resize type. Ndaminya okay hapa. Nikishaminya okay nakuwa imeshajitengeneza layer tayari, inakuwa sio layer ya text kama hizi hapa za chini ambazo zinaonekana, hizi za juu zinavyoonekana. Kama hii T layer yake ni hivi, ipo T then imeandika hivi. Lakini ukija kuangalia hii B tayari ina layer ambayo nyuma ipo kama PNG. Na maana hapa nafuta hiki ili kote iwe level, yani hii B iwe kama ipo level ya V. Hapa ina maana napandisha kidogo hapa ili iwe sawa. Kishapandisha nachukua tena hii nafuta. Kwa hiyo inakuwa inaonekana hivi, ambapo hapa inasomeka C then V then B. Kwa hiyo nitachokifanya sasa hizi labda ni kuichezesha hii C sasa. Hii C ikaeje ili isomeke vizuri. Ukiisogeza ndani zaidi inaweza ikasomeka O kwa sababu itajifuta hapo, inaweza ikasomeka O. Kwa hiyo ninachokifanya hapa naigeuza hii C na yenyewe iangalie hivi kidogo, then naileta mpaka hapa. Hapa naamua niikate kwanza, na ina maana nachukua hii ya kukatia hii ya kuchongea lasso tu, then nakata hapa hiki kipande hiki. Hiki. Nachukua tena hii ya kufutia hii hapa, then na click, ananiletea ujumbe ule ule, nafuta hiki kipande. Nikifuta na minya control D kujiset. Unaweza nikakachonga tena hapa, hiki kiingie ndani zaidi, na maana nafanya hivi hivi hivi, then na delete, control D, then nakisogeza hiki kipande huku, naivuta hivi kidogo, naishusha chini. Kama tunavyoona hapo inasomeka CBV. So baada ya hapo ina maana na deal na hii ndege sasa ikaeje hapa ili nanili na yenyewe kama napenda nakuja kwenye gradient hapa FX blending option, kama nitamwekea shadow atakuwa hivyo, ina maana kama nitaweka stroke atakuwa hivyo. Na mwenye logo alisema hii logo rangi nyekundu itayari, na maana kama hizi stroke naweza nikaweka nyekundu kabisa hivi. Na naweza nikaja na color overlay, nitachagua hapa nimeweke rangi gani, naweza kaweka nyekundu, ila nyeusi ndo ilikaa. Naona hiyo nyeusi, nakuja kwenye then na mimi okay, inakuwa hivi. Labda kingine cha kuongezea, naweza nikaja kwenye rectangle nikatengenezea duara hivi mfano, nikawekea stroke zake hizi, nikaweka labda hiyo ya njano, nikaongeza size ya So hapa tunachoanza kukifanya kusema hii logo tumetengeneza kwa ajili ya background nyeupe, mfano ikawa background nyeusi, unaanza kubadilisha kulingana na background. Na maana kwenye nyeusi itaonekana hivi. Basi huyu ndege lazima awe na rangi nyeupe humu ndani ili rangi ionekane, au rangi nyingine ya tofauti. Kwa nakuja color overlay, naangalia niweke rangi gani. Nikiweka nyekundu ataonekana hivi, nikiweka nyeupe itakuwa hivi. Na maana naacha nyeupe hapa. Na maana hii ni kwa ajili ya nanili ya nyeusi. Hii ni kwa ajili ya nyeusi. Kwa na kusave, natoa hii layer ya chini na save kama PNG ya PNG. Na mimi okay. Kwa nyeupe inakuwa hiyo. Natoa color overlay ambayo inakuwa na nanilia nyeusi na yenyewe na save kama PNG. Copy to na save. Then ili kwa kumuonyesha na save kama JPG ya kwanza na hii ya pili na save kama JPG, ambapo naweka black layer. So nikija kuangalia ilivyojisave hapo, ambavyo ndo hizo. Hii ni ya kwenye background nyeusi na hii ni ya kwenye background nyeupe. Hii ni PNG.
Muonyeshe licha atashangaa.
So usisahau kusubscribe katika channel yetu.
Wakina maboko naenda anaharibu hela hapa. Nimeharibu hela, nimetupa hela hapa.
So usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Nyeta Tweets ili tuendelee kujifunza zaidi. Na asante, subscribe sasa hapo na bonyeza kitufe cha kengele hapo, pamoja na kucomment na kulike. Hivi karibuni tutakuwa tuna tutorial za Photoshop na Adobe Lightroom. Ya, vipo vingi vya kujifunza. Karibu.